Kwenye A to Z ni kitu ambacho unahitaji labda ushauri au unatueleza. So this guy aliniandikia, anasema, "Hey Diva, so let me tell you guys the story." And anasema katika nyakati tofauti nilizokuona dear ex, katika muda tuliokaa na wewe, kwenye nyakati tulizopitia, ni ngumu kumbukumbu zako kuondoka akilini mwangu. This is a love story, guys. Anasema ni ngumu kusahau matukio tuliyopitia tukiwa wawili, yale ya ndani kwenye kuta nne, kwenye macho ya watu, na hata pale tulipoahidi kukuoa, hata pale nilipoahidi kukuoa. Ni ngumu kuyasahau aina ya maisha tuliyoamua kuyaishi. Ahadi zako kwamba nitakuwa na wewe mpaka mwisho, nitakuwa wa kwanza na wa mwisho kwenye moyo wako. Dear ex, kwamba hakuna atakayetokea zaidi yangu, kwamba kifo pekee ndicho kitachokutenganisha. Nasahau vipi aina hii ya maneno kutoka kwako? Bahati mbaya niliamini mapema, nikajipa asilimia kubwa, nikaamini hata kwa mapenzi ya tofauti na wengine. Niliamini yale mapenzi ya Romeo and Juliet wanaweza kupatikana ndani yetu sisi. Ndiyo niliamini zaidi na maandishi haya. Bahati mbaya sana niliamini kwenye kinywa, niliamini kukuelewa zaidi ya uelewa wenyewe. Sikuamini katika kutowaelewa wanawake. Niliamini katika wewe, Salmina wangu. Kila nilipokuwa nikikumbuka ahadi na simulizi zako, sifa na ujasiri wako, mimi kingine niseme, nini kingine niseme zaidi ya kukupa kila nacho kuwa nacho? Pumzi pekee ndiyo zilizobaki, yani alizobakia nazo. Anamweleza ex wake, mtu aliyewahi kuwa na mahusiano naye. Dear ex, kama kuna ambacho ulishindwa kukijua, niliagawa maisha yangu nikayafanya kuwa ya kwako. Anasema kwenye maisha yake aliamini ni yeye na huyo aliyekuwa mpenzi wake, na aliamini ndani ya ujasiri na moyo wa Majnun katika penzi lao zito la Laila. Aliamini katika vyote alivyoviacha Romeo kwa ajili ya Juliet. Alimwamini Jack. Jack alivyoamua kuutoa uhai wake kwa ajili ya mapenzi ya Rose, niliamini katika mapenzi ya vitabuni. Bahati mbaya sana, hakuna kosa lililokupoteza kwangu zaidi ya ufukara wangu, zaidi ya dini yangu, zaidi ya imani yangu. Yaani huyo alimwacha kwa ajili ya ufukara, dini. Pole. Salmina X, ndo Salmina alikuwa anaitwa. Haukutosha kuwa mwanamke kwangu, ulikuwa zaidi ya tabasamu langu, ukawa furaha yangu. Kila nilipokuona ilikuwa sababu ya kufurahi. Kila nilipokuwa mbali na wewe, kuna kitu kilituunganisha moyo. Ubora na misukusuku ya Leila kwa Majnuni, niliamini utaamua kuipambania juu yangu. Familia yako iliponikataa, niliamini utanyanyuka na kuyabeba machozi yangu. Niliamini utanipambania pale dini yangu itakapokuwa kikwazo kwenu. Ufukara wangu sikuamini kama unaweza kututenganisha. Kama ulinikubali wakati niko kwetu, inakuwaje unanikataa wakati ambazo najitegemea? Salmina, moja kati ya tukio gumu kunitendea ni siku ulipokubaliana na fikra gandamizi juu yangu, siku ulipoamua kunikimbia, siku uliponiacha kwa sababu ya dini yangu. Ameandika Abdu_Dunia01. Pole sana.
Lovey dovey.